Vita huku yulu.
Na wanakuwa wanafia nini?
Vyenye biko banafia, bamoya wanasema aseni ba Maimai, wengine aseni ba Ngumino. Make tuko sawa, benye biko mugiza, tunaona vita inatokea huku, inatokea huku, inatokea huku. Shie ba mama tunaanza kimbia. Ngumino ni soda, ni jeshi.
Ni jeshi. Wakisikia tu jina la Ngumino, mfano hapa tunaweza tukasikia tu Wangumino wanafika, tunasema basi sisi sote tunauawa. Je, ni kweli? Maana Ngumino yeye ni Mkongomani au ni kabila gani?
Ngumino ni Mkongomani, njo gisi naweza sema. Make basaidie watu kwa usalama juu watu wanateseka sana. Shie ba mama tunateseka, tunakufa mubaya. Sisi tunalomba serikali wa ngazi za juu wapate kutuletea usalama, watuletee amani. Raia wa Mopra tonjo wanakosa amani kuzidia huko.
Kweli? Ni mtihani. Mtazamaji wa
Shie kula yuru njo tunateseka kuzidia huku. Huku ungali unalala mwako, ungali unakula yako, kila kitu chako nakula. Lakini kula yulu biko analala mapori, wanalala mvula ikina banyeshea abana manyumba, abana vya kujifunika.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, bado tupo kwenye ile ile hoteli ya Susan Hotel na mazungumzo bado yanaendelea. Sasa nikwambie kitu kimoja tu kwamba mazungumzo haya yalikuwa yanahusu wamama ambao lengo lao ni kutafuta amani. Nikwambie kitu kimoja, mazungumzo bado yanaendelea na tuko na baadhi ya wamama ambao walikuja kwa ajili ya kutafuta amani. Kwanza tuko na wakina mama ambao walitoka milimani kule kunaitwa Haut Plateau. Kuna wamama ambao walitoka sehemu tofauti. Nikujuze tu kwamba kuna wamama ambao walitoka upande wa Ngumino na wengine walitoka upande wa Mayele, wote wako mndani na wote walisema kwamba lengo lao ni kuja tu kutafuta amani. Kwa hiyo tutaongea nao ili upate kuwasikiliza zaidi, kwa sababu walipata nafasi ya kujieleza na watajieleza zaidi. Watu wengi wao mnasikia tu Ngumino Ngumino, kuna wengine wanasikia Mayele Mayele. Kwa hiyo wake zao wako mndani kwenye hichi kikao au kwenye huyu mkutano wa siku ya leo. Kwa hiyo tutaongea nao na wao watapata nafasi ya kujieleza mingi kuhusu waume wao. Kwa hiyo karibu tena ili wasikilize wamama hao. Nilikwambia tu kwamba tutahojiana na wamama mbalimbali kama jinsi tayari tumeshahojiana na wababa mbalimbali, na leo hii tena hivi kwa upande mwingine niko tena na mama ambaye atajitambulisha kwa majina yake na atajaribu kuchangamka kidogo kwa sababu ni siku yao leo. Akina mama waliitwa hapa kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wao ndo watapambana na ndo watafanya chini juu ili amani ipate kupatikana, si ndio?
Ndiyo.
Hebu jitambulishe kwa majina kwanza, unaitwa nani? Wewe ulikuja hapa kwa wakilisha wakina nani? Sijui unatokea sehemu gani, vitu kama hivyo.
Kwa jina naitwa Nyamucho Esperance, niko hapa kwa wawakilishi wa wamama wa Ukuyuru wa Plateau kwa Muramvya.
Anasema kwamba yuko hapa kuwakilisha wamama ambao wanapatikana huku milimani au plateau, yani ni sehemu za juu huko, sehemu ambayo inaitwa Muramvya.
Muramvya.
Okay. Hebu kwanza tuambie hali ya kule juu milimani ikoje? Maana tunasikia kule juu vitu havichangi kabisa, watu hawapatani kule, ni kweli?
Ni kweli.
Tatizo nini?
Tatizo ni juu ya vita.
Na sababu wanani yani unajua sasa hivi tunasema kwamba tuko nchi moja, sisi wote ni Wakongomani, lakini inakuwaje vita siku zote? Yani tunagombana sisi kwa sisi au kuna maadui ambao walikuja kutuvamia?
Maana yake huku yulu kuko vita tena ya mingi. Watu biko wanagombana na watu benye biko na marume, bana benye wanaishi mapori, njo benye biko na vita huku yulu.
Na wanakuwa wanafia nini?
Vyenye biko banafia, bamoya wanasema aseni ba Maimai, wengine aseni ba Ngumino, ba hivyo hivyo tu njo gisi biko banabaita. Sasa wenye banafia njo wenye make atutambue mzuri, make tuko sawa, wenye biko mugiza, tunaona vita inatokea huku, inatokea huku, inatokea huku. Shie ba mama tunaanza kimbia na watu wenye biko njo sasa binaleta amani kidogo mu watu. Ba mama banasumbuka sana, banaenda wanakimbia na watoto, wananyanganyiwa vitu, wanapolewa kila kitu.
Unajua sasa hivi nasikia kuna jina ambalo lina uvumi mkubwa sana, yani linavuma, nasikia Ngumino Ngumino Ngomi. Huyo Ngumino ni mtu gani kwanza? Je, ulishawahi kumuona wewe?
Ngumino ni soda, ni jeshi.
Ni jeshi.
Sasa Ngumino ni jeshi yenye iko huko mo plateau ya huku yulu kubilima.
Sasa ni watu wenyewe wanachunga usalama wa wazazi yao wala watoto yao, juu leta inashindikana kuchunga usalama ya wazazi, wanakufa ovyo, wanakufa mbaya, watoto wanakufa mbaya juu ya hiyo vita. Njoo sasa wakaona leta inashindwa kuchunga usalama, njoo sasa wakasema oria ya kusema watu waishi, shie tuchunge usalama. Sasa vyenyewe vinatuma vya hivyo vyote ni usalama wa kidogo wa leta. Leta ikichunga usalama mzuri kwa wazazi, kwa watoto, make hiyo Ngumino ni jeshi itarudia mjeshi ya serikali ya leta.
Ni wanajeshi ambao kidogo nao wameamua kujiunga kwa sababu waliona kwamba serikali inashindwa kufanya kazi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unakuja kujikuta sasa sisi kuna baadhi ya watu sasa hivi wakisikia tu hilo jina tu wanasema basi huyo ni adui. Je, ni kweli?
Wakisikia?
Wakisikia tu jina la Ngumino. Mfano hapa tunaweza tukasikia tu Wangumino wanafika, tunasema basi sisi sote tunauawa. Je, ni kweli? Maana Ngumino yeye ni Mkongomani au ni kabila gani?
Ngumino ni Mkongomani, njoo gisi naweza sema, lakini ni wale wenye walijitolea juu ya wazazi yao wenye wiko nakufa ovyo.
Ya, nani kabila gani?
Ni kabila ya Wanyamulenge.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo Ngumino makazi yake yote yeye na kikosi chake cha wajeshi wako kule Muo Plateau. Sasa unaona kwa haya mazungumzo ambayo yanafanyika leo na unakutana mji wetu wa Uvira, zone ya Fizi, sijui na wapi na wapi na wapi na sehemu zingine, usalama ni mdogo. Tufanyeje ili amani ipatikane?
Tunaomba serikali ifae usalama, itafutisha gisi itapiganisha ile maarume yote iko kule yulu, itie chini, njo watu wapate usalama. Tunalomba maake watu wote wa ngazi za juu wa dunia yote maake wasaidie watu kwa usalama, juu watu wanateseka sana. Shie mama tunateseka, tunakufa mubaya. Kuko banye walishakuwa yatima, wengine wajane, wengine make walishapoa vitu vyote, mali ilishaisha, manyumba zilishalunguziwa, ni vya mingi.
Watu wanakimbia makazi yao.
Watu wanakimbia makazi zao kwa leo, beba watu bamingi hawabiko tena mu vikao ya makazi yao. Vita hatuyu kwenye kinatokea. Sisi tunalomba serikali wa ngazi za juu wapate kutuletea usalama, watuletee amani. Sie tulishaona vitu vilishaendeka mbaya sana, inakuwa miaka mingi watu wanahangaika, wanateseka, tunaishiwa, tunakosa la kufaa. Sasa tunalomba amani, wa serikali watutafute amani.
Sawa sawa, nakusikia vizuri sana. Na umesema kwamba Ngumino ni Mkongomani ambaye yupo katika uhalisia wa kabila la Kinyamrenge. Anapiganisha serikali kwa sababu serikali uongozi wake uko kama vile unakwenda tofauti. Sasa unakuja ujikuta Ngumino ni Mkongomani, unakutana serikali nayo ni Wakongomani, au ni kama ni vita ya kabila moja hiyo tuseme?
Ndio.
Na kwa nini watu wasichukui tu umoja wao kama vile Tanzania au kama vile wapi, tutengeneze Kongo yetu nchi ya amani? Kwa nini tu asiamui tu kukaa sehemu moja, waache zile fitna za kusema kwamba no tutapigana, kwa sababu watoto wa baba mmoja wakishajigawa, ujue kwamba ile familia itazidi kuharibika tu. Kwa nini wasichukui kama vile Ngumino yeye mwenyewe anasema hapana, kuliko kuendelea kupigana na serikali ambayo ni wakongomani wenzetu, nitafute tu suluhisho kusema tuikae sehemu moja na tutafute amani, tutengeneze nchi yetu. Kitu gani kinashindikana Ngumino kufanya hivyo?
Vyenyewe vinashindikana ni kutoelewa, watu abaelewanaki. Sasa serikali kishimama, tunajua kama leta njoo iko chini ya Mungu, apre Mungu nao wanaingia.
Ndiyo.
Sasa aye tu wanashindwa, shie tunajiuliza koma wanashindwa kutatua hii maprobleme zenye ziko kule yulu, njo vyenye vinatia maconfusion mu batu.
Tunasikia kwamba serikali imeshajitahidi mara kwa mara kumsogeza na kumuonesha jinsi gani anaweza katoka porini na akaja kujiunga, eti amekataa. Kwa nini amekataa?
Hawajakataa juu abayakuya baongee wala batafute gisi bataleta amani mu bazazi wao, kisha nao baingie mureta.
Kuna kwa kile kitu ambacho tunasikia sijui kule ng'ombe zimeibiwa, sijui hao wengine. Sasa wale wanaokwenda kuiba ng'ombe za watu, sijui wengine wanagombania sijui mashamba, wanakuwa ni wakina nani sasa? Wanani wanakuwa mfano mimi na wewe sisi tuko hapa.
Ndiyo.
Unakuja kusikia sehemu ambapo tunaishi eti huyu waliiba ng'ombe zake, huyu naye sijui shamba zake zilienda hivi. Wale wanakuwa inakuwa ni Ngumino na serikali au inakuwa Ngumino na watu wengine?
Make vile inakuwa ni Ngumino na Maimai. Saa zimoyo nasikia Maimai inapiga Ngumino. Ingine saa unasikia inapiga rahia. Unaona inaingia mu vikao vya rahia, banalunguza manyumba, banaua watu, watu wanakufa na raia wahusiki.
Na waraia hawahusiki.
Waraia hawajui kitu hata kimoja, wanaona tu inatokea.
Kwa hiyo wanataka kusema jinsi sisi tunakosa amani huku na ninyi watu wa kule Muho Plateau mnakosa amani, raia nao wa kule Muho Plateau nao wanakosa amani hivyo hivyo.
Raia wa Mopra Tonjo wanakosa amani kuzidia huko.
Kweli? Ni mtihani.
Shie kula yuru njo tunateseka kuzidia huku. Huku ungali unalala mwako, ungali unakula yako, kila kitu chako nakula. Lakini kula yulu biko analala mapori, wanalala mvula ikina banyeshea abana manyumba, abana vya kujifunika, abana chochote. Balishafika kutapia mwisho kupondekana.
Mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi bado unatufata kabisa, na hichi ambacho kinazungumziwa hapa ni muhimu sana, kwa sababu ndicho ambacho kinafanya usalama uwe mdogo. Sasa basi, serikali inajua kwamba Majimaji ni muasi, huyo huyo Ngomino ni muasi. Sasa unakuja kujikuta ni waasi wawili wanasumbua serikali. Si unaona kama vile Ngomino anachokisema kusema kwamba serikali inashindwa kufanya jukumu lake ni uongo, kwa sababu hata wale ambao wanakuja kufanya vurugu kule Muho Plateau nao ni waasi pia, kwa sababu sio wanajeshi wa serikali.
Ndiyo.
Ni wale ambao wanajiita wa Majimaji, na wakizungumziwa Majimaji ni wale wa vijana au yale makundi ambao yanaishi porini ambao yanashikilia silaha. Kumbe wote ni waasi. Kwa hiyo cha muhimu wale waasi wote tuseme wakina Ngomino, wakina Majimaji, unaweza kuwashauria nini?
Naweza kuwashauria hivi, waache vita, tupate amani. Make amani, kama amani iko, kila kitu chochote kinaendaka kwa usawa. Amani ikishapatikana, hivi vyote vitaisha, watu kukufa vitaisha, kuvala buchi vitaisha, kupolewa mali vitaisha. Make vile vyote vikiisha, upendo utarudia. Mimi na wewe tutapendana.
Ndio.
Kama vile vyote haviishe, mimi na wewe hatuwezi pendana, tutachukiana tu.
Tutachukiana tu.
Utasema haupendi kuniona, kisha na mimi nasema sipendi kuona. Si njoo vita inaingia tena. Lakini vile vyote vikishaisha, amani itapa.
Tutatembeleana, tutaoeana, tutakaa fasi moja, tunafanya biashara, tutachangia.
Ndio. Ndio. Tena sana. Sana.
Na unawaambia Wakongomani ambao wanatufuata kwenye AC Company TV, wako nje ya nchi au wako mbali na mji wetu wa Uvira na dunia nzima inayotufuata, unawaambia nini?
Nawaambia watutafutie amani.
Kuna wale Wakongomani sasa hivi ambao wapo wanasema mimi ni kabila fulani, mwingine anasema mimi ni kabila fulani. Wale watu unaweza kuwaambia kitu gani kwa kusema kile kitu kiwatoke mu akili yao? Yaani wale watu ambao unasikia mimi ni Mfulero, mwingine anakuambia no mimi ni Mnyamrenge, mwingine anakuambia sijui mimi ni wale watu kusema sio wote ni kabila moja, ni Wakongomani wote. Sasa kwa nini wanajibagua? Na wewe kama wewe unaweza kuwaambia ujumbe gani wale watu ambao wakingaliki na ule ubaguzi wa kabila, unaweza kuwaambia nini?
Naweza ambia, naweza washauria wa ndugu zangu tuache ubaguzi. Amani yetu tutengeneze nchi yetu ya Kongo, jo tupate maendeleo.
Nchi yetu ya Kongo. AC Company TV, chaguo la wengi. Bado tuko Susan Hotel ambapo tuko kwenye kikao kikubwa, yani tuko kwenye mkutano mkubwa ambao uliandaliwa kwa ajili ya wanawake wa Kikongomani ili kuangalia jinsi gani wanaweza wakapiganisha na kupambana ili amani ipatikane kwenye nchi yetu ya DRC. Asante sana dada.
Ndio. Asante sana.
Mtazamaji wangu, bado tunaendelea, tuko pale pale ambapo nilikuambia toka mwanzo, na tutapata nafasi ya kuongea na wamama tofauti tofauti ili tu kwa kuangalia jinsi gani tutapata amani. Na mama huyu ambaye tuko naye hapa atajitambulisha kwa majina na atuambie yeye ni mke wa nani, mume wake ni nani katika serikali yetu hii. Mambo mengi tu, kwa sababu tuangalie ni jinsi gani tutalala kwa amani. Jamani, tumechoka masasi kila leo tunasikia watu waliuawa. Sasa leo hii ni kusema wamama au wanawake wa Kongomani waangalie ni jinsi gani watafuta vile vitu na kutengeneza kitu ambacho kinaitwa amani ili tuishi kwa usalama. Karibu mama, ujitambulishe kwa majina yako, wewe ni nani, mume wako nani, anafanya kazi gani, vitu kama hivyo. Karibu, jisikie huru.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Ashura Hamisi Christine. Mme wangu jina lake Mayele Wilonja. Anaishi Mtambala. Iko mukikundi cha Wamaimai. Yani iko kule Mtambala mukazi ya Wamaimai.
Mtazamaji wangu, umemsikia mama amejitambulisha kwamba yeye anaitwa kwa jina la Mama Christine.
Ndiyo.
Mama Christine ni mke wa Mheshimiwa Mayele. Nadhani wengi wanamsikia kwenye nchi yetu ya DRC Congo, na ni mkuu Yeye ndio anamiliki kikosi cha Maimai ambao wanapatikana maeneo ya Mtambala.
Kikosi cha Wamaimai Mtambala.
Sasa basi mama, tunataka tuongee kitu kimoja, kusema kwamba tuko hapa ni kwa ajili ya kutafuta amani. Najua kwamba Mayele na wewe na mimi sisi wote ni Wakongomani na tuko kwenye nchi yetu ya Kongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kikubwa tunachokihitaji ni siku moja tukutane nafasi moja, tufurahi na tufurahie maisha yetu ya DRC kama jinsi nchi zingine zinazofanya. Kwa mazungumzo ambayo yanafanyika siku ya leo, ni wewe umejifunza kitu gani kwanza?
Mafunzo ya siku ya leo mimi nimefurahia na napendelea jinsi wanavyoongea wafanye hiyo kazi ili watoke pale na sisi tupate amani, sababu kila siku sisi familia zao hatuna amani.
Serikali inasema kwamba kuna wa vijana au kuna watu ambao wanaishi porini wanashikilia silaha na wanakataa kabisa kuja kuungana na serikali, na hiyo ni njia moja ya kusema kwamba tukose amani. Je, mme wako yupo kwa ajili ya lengo la Wakongomani kukosa amani au yuko kwa ajili ya lengo la Wakongomani siku moja wapate amani?
Yuko na lengo ya Wakongomani wapate amani.
Asante sana. Vipi sasa, na kwa nini mpaka sasa hivi amekaa tu kusema kwamba yeye ni kiongozi wa Majimaji na asije kusema kwamba mimi leo hii nimechukua grupu langu la Majimaji na kuja kujiunga na serikali? Kwa nini ashindwe kufanya hivyo?
Basi serikali bado hawajaamua kuwatoa porini. Hata leo serikali inaweza amua watoke porini, wanaweza toka.
Okay. Kwa hiyo sababu kubwa ya mume wako kubana huko ni kusema kwamba anasubiria kauli ya serikali ije kuwatoa kule na waje kujiunga kwa pamoja.
Anasubiria, ndiyo.
Na wewe kama mama, mazingira ambayo tunayaishi unayaona, watu siku zote wanakufa, milio ya risasi inasikika sehemu mbalimbali. Je, mume wako kama unavyo, wewe kama mama unakuwa karibu na mume wako ambaye ni Mayele sasa hivi na inasemekana kwamba ni mkubwa ambaye anamiliki kikosi cha Majimaji, ulishawahi kumshauria kitu chochote kuhusiana na amani?
Nimeshawahi kumshauria. Na yeye kweli hapendi kuishi porini, sababu familia yake kwanza inateseka sana, hawana amani. Kwa hiyo kama yeye yuko kule porini ni kama vile kuchukuliwa, kuchukiwa. Ndio maana
Yaani anachukiwa na mazingira ambayo familia yake inaishi. Na familia yake inaishi wapi?
wanaishi Lusambo.
Sasa okay.
Lusambo ake.
Sasa wanaishi vibaya kivipi? Wananyanyaswa na serikali au wananyanyaswa kivipi mpaka achukue hasira ya kusema kwamba mimi naamua kwenda kuishi porini au kuunda vitu ambavyo kidogo havijakaa sawa?
Mwenyewe kwanza ni kuchukiwa na wananchi wa pale Lusambo, na ni kuchukiwa na serikali, ndio maana ameenda porini. Na yeye ni mtu, ni Mkongomani kweli. Yeye ni Mkongomani, hataki kuishi maisha ya porini. Anataka na yeye hata sasa hivi atoke porini aje akaishi hapa nyumbani.
Mtazamaji wangu, kama jinsi unavyojisikia, Mama Christine ni mke wa Mayele, naye ni kiongozi ambaye anaongoza kikosi cha Wamajimaji kama jinsi alivyosema. Nadhani watu wengi mnaposikia hilo jina mnahisi kwamba ni jambazi, ni mtu ambaye anafanya mauaji. Da Christine, sasa hivi kuna watu wakisikia jina la mume wako tu wanasema kwamba yule ni mkorofi, anakorofisha amani, sijui nini, wanamchukulia tofauti, labda tofauti na jinsi alivyo. Wewe kama wewe unaweza kuwaambia wale watu ambao wanamuelewa mume wako tofauti, unaweza kuwaambia nini?
Basi kama mtu akishakuwa mkubwa lazima awe anasemewa maneno yasiyo stahili. Kwanza wale ambao wanawachunga wanafanya vitu tofauti na akili yake, sababu yeye kwanza hana mkorofi. Ile ukorofi ni wale watoto ambao wanachunga juu wanatoka kwenye iko na yeye ajui, wanaenda fanya vyao kule ambavyo yeye ajui.
Sasa basi mama, nimeshakusikia na labda tutegemee nini utakapotoka hapo na kwenda kumuona baba kule, utamwambia nini na utamtengeneza? Kwa sababu wamesema humu ndani kwamba mama ni nguvu, mama ndo kila kitu. Tunaweza tukapenda siku moja tumsikie baba naye kule aliko porini na vijana wake wamekuja wakavaa jezi la kijeshi la serikali, tukaona siku moja amani wakaitafuta, tukawa sisi wote kwa amani. Wewe unaweza utaenda kumwambia nini baba huko?
Hata saa hii ndantumia mesaje ya mafundisho haya tunayofundishwa hapo. Awe na ile moyo ya kutoka ili tuishi pamoja na familia yetu.
Na ana miaka mingapi sasa anaishi porini?
Hivi ana miaka 3.
Miaka 3.
Asante sana, nashukuru kwa kunikubalia kuongea na wewe na kusikia hayo madogo kutoka kwako.
Asante.
Mtazamaji wangu, nikwambie tu ya kwamba kwa siku ya leo tuko katika hali ya kufikia kwa kufikia mwishoni mwishoni, lakini wamama waliwekwa vikundi vikundi ni kwa ajili ya kujibu maswali ambayo yaliyopo ubaoni. Na maswali yenyewe acha kwanza niyafuate na mimi niyakusomee. Je, labda inaweza kuwa ni muhimu kwako na huenda hata na wewe pia unaweza kupata majibu kufuatana na maswali haya ambayo yaliandikwa hapo. Hebu nifuate kidogo. Hapa kunaandikwa kusema kwamba kazi ya kufanya ni nini? Cha kwanza kimeandikwa kusema hali ya mahali unapoishi, yani sehemu ambapo unapoishi. Pili kumeandikiwa hivi: kiusalama, kijamii, ushirikiano au uhusiano kati yenu, kiuchumi. Ya tatu ni kusema sababu, yani vyanzo, madhara na matokeo, suluhisho na mchango wa wanawake kwa kuendelesha amani. Wachochezi ni wanani? Hayo ndo maswali ambayo yaliyopo, na ndo maana wanawake waliwekwa vikundi vikundi ili wajibu haya maswali. Nikujuze tu ya kwamba hii ndo sehemu tunasema kwamba tunaelekea kufika kwa mwisho mwisho. Niseme tu ya kwamba labda naweza nikafanya interview au kuongea na mama ambaye unamuona hapa. Habari yako mama?
Jambo sana dada.
Mimi ni mgeni wako kidogo, maana nilipendezwa sana na kile ambacho ulichotufunza sisi kama wanawake, lakini niliona sio vyema siku ya leo nitoke bila hata kuongea na wewe. Kwanza tunasemaga inbox. Kwa siku ya leo tulisema kwamba ni mkutano ambao uliandaliwa kwa ajili ya wakina mama waangalie labda na wao wanaweza kutoa mchango fulani kwa ajili ya kutafuta amani. Ndaweza nikataka kwanza ujitambulishe wewe ni kama vile nani, maana nilikuona tu unapita pita unatuambia hiki na kile.
Mimi kwa majina naitwa Godelive Lugambo. Ninakuwa mkuu wa kitengo cha kamisheni ya haki na amani ya diocese ya Uvira, yani CDJP Uvira.
Na lengo lako kubwa kuwa hapa ni kufanya nini?
Kwa kuwa hapa katika hii mkutano mimi ninasindikiza, nina facilite lugha ya Kimombo, yani ninakuwa mwalimu wa siku kupitia hii mazungumzo, yani dialogue ya wamama wenye kutoka mahali mbalimbali ndani ya nyanza ya juu Uvira, Fizi na Mwenga, Itombwe, kwa kuona hali yenye inapatikana yenye haiko hali nzuri, yani hali za vita, hali ya watu kuama saa zote kupitia mavita, hali ya watu kuto kuishi kwa amani kwa pamoja, hali ya kuwa na watu wenye kushikilia silaha kinyume na sheria na wakileta mauaji kwa kupigana kati ya makabila na makabila, kati ya wa grupe arme na waaskari. Ni hiyo imetuma kusema na sisi kuile kidogo tunakuwa nayo tuchangie na kina mama wenye kuwa mabibi na wandugu ya wale wenye kukamata silaha katika nyanza za juu na kati ya Uvira, Fizi na Mwenga bari Itombwe, na wamama malida wa makabila mbalimbali. Na kwa hiyo ilikuwa kusema kufatana na hiyo kuchemusha na kukumbushana. Tunajua kama mzozo upo, mzozo kila mtu ameukuta, mzozo ni maisha, lakini kama sisi ni binadamu, mzozo hatuwezi bakia ndani, tunapaswa kuitafutia suluhisho, na hizo suluhisho ni sisi kuangalia namna gani tutachangia. Na ni hapo ilionekana kama wamama nao wana nguvu ya kutumikia hiyo mzozo, ya kuleta suluhisho kwa kuleta amani na kuangalia gisi hali itaweza boreshewa katika nyanza za juu na kati kupitia hali yenye tunaishi.
Asante sana, naona kwamba umejieleza vya kutosha na sina mengi ya kukuuliza, maana hata ulichokitufunza kimeingia akilini mwetu. Ubarikiwe sana.
Asante, na mimi nawashukuru.
Tumepata nafasi ya kuongea na mama ambaye yeye ndiye alikuwa kama vile mwalimu wa kutufunza sisi wanawake, na alichotufunza ni muhimu sana, maana hata na wewe umetufata mwanzo hadi hapa. Na acha nimtafute na baba naye pia ambaye alifunza pia, alitoa mafunzo kwa ajili ya sisi wanawake, ili nipate kumuuliza maswali mawili au matatu tu. Papa, bonjour. Samahani kwa kuja kusumbua kidogo, kwa sababu nilifuata mafundisho yako na niliona sio vizuri mimi kama mtangazaji kuondoka bila kuongea na wewe hata kidogo tu. Kwanza kwa majina, samahani, unaweza ukajitambulisha tena ili watazamaji wetu wapate kukuelewa vizuri.
Sawa, mimi naitwa kwa jina la Sudi Yahudi. Mimi niko mujuzi kuhusu mambo ya amani na maendeleo.
Leo ilikuwa ni mazungumzo hususan kuhusu wamama, maana nasikia kwamba siku zilizopita mazungumzo ilikuwa kuhusu wababa wanaume, ila leo hii mazungumzo yalikuwa yanalenga sana wanawake, kwa sababu inasemekana kwamba wanawake wana uwezo wa kubadilisha kitu na wana uwezo wa kufanya amani ikapatikana. Katika mafunzo yako ambayo uliwafunza wanawake, kipi ambacho uliwahimiza zaidi, pointi kubwa ambayo uliwahimiza wanawake wafanye ili amani ipatikane?
Ndiyo mtangazaji, kwa leo tulizungumza kuhusu pointi mbili. Pointi ya kwanza ni kuhusu mizozo ya kutumikisha silaha, inatokea wapi, ni nini na madhara mazuri ama vina mabaya. Katika kutokea wapi, tunasema kama ni mtu ye mwenyewe ndio mwenyewe iko na ile hali ya ubovu wa kuleta mizozo, lakini kama inafikia kutumikisha silaha ni kama vile unaanza kupenda mwenzako akufe, unaona kama vile ni adui wa kukuua. Na hiyo tukahimiza wamama kusema kama wao hawapende watu wakufe, na wao wamama wenyewe waliochaguliwa ni kama vile wabibi wa watu wenye kuwa kutumikisha silaha, wa mama wa bwana wenye kuwa maguguni, ama wa jirani, ama wa bibi, ama wa dada. Na hiyo tulionyesha hiyo kuonyesha kama ile yote ni kutafuta wao wakuwe wajingiza, wakuwe wanamke, wa sababu tuishaona kama kufatana na hali yenye tunaona mwingine yenye tunaishi, kufatana na vita yenye kuwa katika juu ya milima ya teritoria ya Uvira, Fizi na Mwenga, tunaona kama wanaume wamekwisha tumika siku nyingi, lakini hatuone matunda mazuri. Ndio tuliona ni vizuri kutumika na wamama, na ndio maana kisha kuwafasiria kuhusu mizozo ya kuhusika na mizozo ya kutumikisha silaha, tulifanya pointi ya pili ni kuhusu kipi wamama wanaweza kufanya kusudi mizozo waikomeshe katika nyanja za juu za teritoria ya Fizi, Uvira na Mwenga. Tuonyeshe wamama nguvu za wana uwezo. Wamama wana uwezo ya ushauri, wana uwezo ya uvumilivu, wana uwezo wa upendo, wana uwezo wa usaidizi. Ile yote tunapatia nguvu kusudi wanaweza kupana mashauri kwa watoto wao, kufanya mashauri, kupana mashauri kwa bwana wao, kupana mashauri kwa kaka zao, kwa baba zao, kusudi wana uwezo katika kusikilika majamaa. Ndio maana tuliwaita.
Asante sana kwa kunipa nafasi tena na ubarikiwe sana mzee wangu.
Asante sana.